Leo ni wakati mwingine nimepata fursa ya kuzungumza haya machache, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kunipa fursa ya kuyazungumza haya. Lakini niwapongeze wote walionisaidia, hasa vyombo vya habari ambavyo wao walinialika kuweza kuzungumza machache kutokana na mada husika, siku husika. Nina kila sababu ya kuwapongeza kwa jitihada yao hiyo au kwa mialiko hiyo walionipa kutokana na mada zao. Nimepata mafanikio makubwa kutokana na mchango wa vyombo vya habari. Imekuwa ni moja ya kufikisha taaluma yangu, kipaji changu, uwezo wangu alionipa Mungu kwenye kila kona katika nchi yangu na nchi zisizokuwa zangu. Kuna kila sababu ya kuwapongeza kutokana na msaada wao huo. Kazi kubwa niliyokuwa nayo ni kuleta furaha na matumaini mapya kwa watu wanaoishi na virusi vinavyoleta ukimwi. Nimekuwa nikifanya kazi hii kwa muda mrefu sana na nimekuwa nikipata mafanikio makubwa sana. Mafanikio ninayozungumza ni kuona watu wanapata furaha, wanapata matumaini na yale magonjwa nyemelezi yote yakiondoka na hatimaye ule mstari ukipotea. Leo nimepandisha kipimo. Ukienda YouTube, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona kipimo ambacho nimetumiwa na mtu mmoja kutoka katika mkoa wa Tanga. Amepima, amenitumia kipimo hicho. Kipimo hicho kinaonesha amebaki wiki, yani kama vile mtu amepata maambukizi baada ya wiki moja, wakati ana muda mrefu akiwa na maambukizi. Katumia dawa hiyo kwa muda wa mwezi mmoja. Sasa ile dhamira yangu ya kufikia lengo fulani, kila nikikaa chini naona imetimia, imekamilika. Dhamira ile imetimia, imekamilika. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na nina kila sababu ya kuwapongeza watu wote waliojitokeza kunisaidia. Hiyo ni nukta yangu ya pili. Lakini nukta ya tatu, kuna swali naulizwa na watu wengi sana. Serikali inasema nini? Nimeona leo nipate fursa ya kulijibu angalau kwa ufupi. Nilibahatika kufanya kipindi kwenye chombo kimoja cha TV na kiongozi wa taasisi hiyo ya utafiti, na yeye akanialika ofisini kwake. Kwa mujibu wa taratibu za ofisi yake inalazimika mimi nisarende taaluma yangu au nitoe taaluma yangu kwa makubaliano ya kimaandishi. Alafu mimi niwe mtizamaji, kinachoendelea kote huko wabaki kuwa wao. Nilimkatalia wazi uso kwa macho kwa jambo hili haliwezekani. Na mimi naamini kwa mtu mwenye matumizi sahihi ya akili hawezi kulikubali hilo hata kidogo. Hili ni jibu ambalo watu wengi walikuwa wanalitafuta, lakini leo nimeamua kulijibu kwa sababu ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutimiza ndoto yangu kwa asilimia zaidi ya 100, kukamilisha namna gani tunaweza tukapoteza mstari ule wa kwanza na ukabaki mmoja. Na sasa naamini tunaweza kufanya hivyo kwa watu wengi zaidi. Kwa mfano, unipe watu 100, kama tutachelewa kwa mtu mmoja au wawili kutokana na ufanisi wa dawa hiyo. Kwa niko hapa baada ya kuyasema hayo kutoa sadaka yangu. Natoa sadaka yangu kwa watu wenye kipato sio rafiki, kwa watu wenye mazingira sio rafiki, watu waliokula karanga zikashindwa kuwasaidia, wako kwenye hali tete. Kwa nitatoa msaada huo, lakini na wao lazima watachangia kiasi fulani ambacho kwao kitakuwa rafiki, angalau wapate dozi moja ili waweze kuondokana kwa asilimia 99 na mzigo huo unaoathiri afya yao. Kwa lengo la mazumuni yangu ya siku ya leo, moja ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini mbili ni kuwapongeza watu wote waliojitokeza na walionisaidia kwa fikra na kadhalika. Lakini tatu, kutoa sadaka yangu kwa watu wenye kipato sio rafiki. Akiona anataka kutumia kile nilichokitengeneza kwa kuimarisha afya yake, milango iko wazi.
Tumia 0752819047 kuwasiliana nami, nami nitakupa utaratibu. Ukiweza utaratibu huo, nitajua namna gani unapata msaada huo na mambo mengine yaendelee. Hii ni nukta yangu nyingine katika nukta ambazo nilizosema nitazizungumzia leo. Lakini kwenye mafanikio hakukosi changamoto. Changamoto niliyoipata na niliyoiona ni uelewa wa baadhi ya watu, hasa kwenye swala la vipimo. Nimeonyesha taaluma nyingi za vipimo au kuonesha aina ya vipimo. Vipimo hadi leo ninavyovijua mimi vya HIV hadi sasa ni vipimo 11.